Lakini napenda kuwapongeza sana wabunge wa Arusha. Nimeita wabunge wa Arusha hapa waje waeleze shida zao. Wamekuja wa Ngorongoro, wa wapi huko, na mbunge wa akina mama anayewakilisha, wameeleza shida. Shida hizo nimezichukua, lakini ni shida moja tu nataka niijibu hapa, ile ya kugawa ng'ombe. Sigawi ng'ombe mimi, huyo ndio Magufuli. Ninafahamu katika awamu ya 4 mzee wangu Kikwete alienda kuwagawia ng'ombe kule Longido. Sasa kwa bahati mbaya majani sasa hivi hayako mengi, mvua zinanyesha kila siku. Tukianza na utaratibu huu, ng'ombe wanakufa, halafu mtu anakwenda serikali inakwenda kugawa. Pamba ikikauka, serikali inakwenda kugawa pamba. Korosho zikiharibika, serikali inakwenda. Hilo mimi siliwezi, nataka nizungumze wazi. Kwa hiyo sitapeleka ng'ombe Longido, nataka niwaeleze hivyo hivyo. Zilizogawiwa wakati ule ni hizo hizo. Sijawahi kuahidi kugawa ng'ombe. Huyo ndio Magufuli. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa mbunge, bahati nzuri nakupenda sana. Tumepeleka mradi wa maji kule wa bilioni 16 kwenye jimbo lako. Tulijua utashinda tu kwa sababu wewe ni mpiganaji mzuri na ni mtu wa maendeleo. Ni bahati mbaya walikuchelewesha tu sana. Leo hata ungekuwa waziri au naibu waziri. Nasema ukweli, nifiche nini? You deserve it. Tumekupelekea mradi wa maji, lakini ng'ombe sikuletei. Yale mengine yote ya minada na nini, yale ni mambo ya msingi. Ni lazima tujifunze kuwaeleza ukweli wa Tanzania, hata kama sisi ni wanasiasa. Haya mengine yaliyozungumzwa wala sina tatizo nalo, nitafuatilia na watendaji wanasikia. Wafanyakazi wale ambao hawajalipwa tutafuatilia. Barabara na kadhalika, migogoro ya Loliondo na kadhalika, hiyo tutafuatilia. Ninajaribu kuzungumza ukweli ili ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Linaloliwezekana tunalifanya. Kwa sababu sasa ijini nitafute hizi za kujengea polisi wangu nyumba, ningezipeleka kwenda kununua ng'ombe za watani zangu wa Masai? Ya hapana kabisa. Na nataka kuambia mheshimiwa mbunge, wala wasikuchukie kwa hili. Nitakapokuja kufungua ule mradi wa maji nitawaeleza ndugu zangu huu kweli kwamba mambo ya kugawagawa ng'ombe ukipata hasara hayapo tena. Umezungumza mawili kwamba kuna mnada kule wa ng'ombe. Sasa huo mnada huo mnapeleka ng'ombe wa namna gani tena mnaomba ng'ombe niwagawie? Sitaki nizungumze mengi, lakini najua message sent and delivered.